Asanteni sana Wakenya Wazalendo, kwa mara nyingine nimekuja kwenu ili niwaletee habari motomoto, habari kemkem, ya kwamba kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, tena ni mwanaharakati, pia ni mtetezi. Mambo ya Haiti. Haiti kuna faida gani kwa serikali ama kwa Mkenya? Ndugu yangu mzalendo, wacha nikujulishe ya kwamba habari ya Haiti na ni kwa nini serikali imeamua kutuma wanaaskari wetu jijini Haiti. Gazeti ya leo Taifa Leo kurasa wa pili inasema ya kwamba Kenya hatimaye imetuma mapolisi wetu jijini Haiti kwenye moto. Ndugu yangu, nchi ambayo wameua rais ya nchi yao, nchi ambayo yenye iko kwenye Amerikani kaskazini. Kwa nini nchi ya Amerika ambayo tunaita ni superpower, kwa nini hawajatuma wanajeshi wao ili waende walete usalama jijini Haiti? Ndugu yangu, turudi Kenya letu ambayo tuko na ukosefu ya usalama ya kutosha, ya kwamba tumeona siku tatu iliyopita tumeona maandamano ya watu ambao wanapinga mauaji kwenye ngome zao. Tumeona jamii ma kiongozwa na gavana wa Narok, gavana wa Samburu na gavana wa Kajiado Bwana Lelengu, wakilalama ya kwamba serikali ya Kenya imewatelekeza jamii ya Maa, ya kwamba wanauliwa kila ukuchao. Katika kwenye mwaka huu tumepoteza watu 70 kutoka Samburu County, watu ambao wanauliwa na majangili. Tumepoteza hadi diwani ambayo tunaitwa MCA, ya kwamba ameuliwa na jambazi ya genge ya alifu jijini Samburu. Ndugu yangu, ni faida gani Mheshimiwa Daktari William Ruto, Commander in Chief, anapata kutuma maskari wetu jijini Haiti? Niliwaonya kwamba serikali ya Amerika ni serikali jinga zaidi, tena ni serikali anayotumia Afrika tena zaidi. Sijawahi jua ukosefu ya kujua kutoka kwenye viongozi wa Afrika. Sijawahi jua kwa nini viongozi kutoka Afrika wanalamba wasungu. Ndugu yangu, Haiti, nchi yenye haelewi lugha yoyote, wanaelewa lugha ya French, ya kwamba kwa nini nchi ya French hawajatuma serikali ama wanajeshi wao waende walete usalama? Na kwa nini Amerika hawajatuma wanajeshi wao ili waende walete usalama? Kwa sababu Haiti iko kwenye maeneo ya Amerikani kaskazini. Ndugu yangu Mkenya, kama uko na ndugu yako, dada yako, babako, kijana yako ambaye anafanya kazi ya polisi, amini ya kwamba anatumwa kwenye moto wakayo, ya kwamba hawa magenge wameteka nyara hadi hanga ya ndege. Hakuna ndege ambayo inatua kutoka jijini Haiti, hakuna ndege ambayo inaondoka jijini Haiti. Kila idara zote ya hanga ya usalama imenyamasishwa na hawa magenge. Ninauliza swali ya kijinga, au maaskari zetu wanaenda kutua vipi jijini Haiti? Ndugu yangu, tarajia tukuwe na maiti zaidi ya mandugu zetu ya upande wa usalama. Kama nchi ya Haiti hakuna ndege ambayo inaondoka na hakuna ndege ambayo inaingia jijini Haiti, ni hutu gani ama ni njia gani Mheshimiwa Daktari William Ruto alikubaliana na Prime Minister, waziri mkuu wa Haiti? Kama rais wa jamhuri ya Haiti ndio iliuliwa na magenge, wacha nikufahamisha kwamba huyu waziri mkuu pia maisha yake imo hali hatari, kwa sababu wale majangili tayari wamesema ya kwamba wata deal ama watakabiliana uso kwa uso na maafisa kutoka jijini Kenya, na tayari wameshatoa onyo ya kwamba maskari zetu wabaki jijini Kenya yetu, ya kwamba wakidhubutu kukanyaga jijini Haiti ni mambo nyingine ambao tunatarajia marehemu. Mandugu zangu, Wazalendo. Maskari 1000 kutumwa kwenye nchi yenye imejawa potofu ya usalama. Tuko na Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet, Baringo ambaye inafanya watu wengi hawasomi, karibu mashule kama 70 zimefungwa. Lakini hatuna hutu ya kwamba tunaondoa vijana wetu, madada zetu, tunapeleka kwenye jangwa, moto ambaye inawaka, yenye hawajui ni lugha gani wanaenda kuwasiliana nao. Ukiona hulka kama hii na kumbafu kama hii ambayo imeandikwa kwenye gazeti inasema ya kwamba Kenya ndiyo itaongoza operesheni katika kwenye hiyo mambo ya kuleta usalama kwenye jijini Haiti. Kwa nini hawa madada zetu, mandugu zetu hawajapelekwa Baringo ili waongoze operesheni ili tukue na amani, ili watoto kutoka Samburu na Baringo na Elgeyo Marakwet na West Pokot wapate elimu ndani ya taifa lao ya Kenya? Ndugu yangu, Amerika imetoa pesa nzuri kuonga serikali zetu ya Kenya. Amerika imetoa dola nzuri kwa wale ambao wanapelekwa. Amerika imetoa pesa kamili kwa wale ambao wanafanya ili watumwe. Ndugu yangu, kanuni ya sheria ama kanuni ya usalama ya nchi yetu ya Kenya ya kwamba polisi inaleta usalama ndani ya taifa. Wanajeshi ndio wanafaa kutumwa kwenye nje ya nje ili waende kuleta usalama. Sijajua ni katiba lipi Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri wa Kenya, ametumia ili atume maskari zetu jijini Haiti. Sijajua ni sheria gani ama kipengele gani ambayo Mheshimiwa Daktari William Ruto na Honorable Mheshimiwa Majority Leader anatumia ili wapeleke hawa vijana jijini Haiti. Sijajua Kimani Ichung'wah anasoma katiba lipi. Sijawahi jua Mheshimiwa Ichung'wah anasoma katiba gani ama kipengele gani ambaye anaruhusu ili watume vijana wetu jijini Haiti kwenye moto wakao. Ndugu yangu Mkenya, tarajia wewe kama Mkenya kukosa usalama, kwa sababu tumeona hulka ya serikali iliyoko mamlaka ya kwamba Samburu haikaliki. Samburu hadi MCA imeuliwa kwa sababu potefu ya usalama. Tumeona Baringo hadi wauza makaa, wafanyabiashara pia wanafuatiliwa na majangili. Kwa nini? Kisungu inasema why? Kwa nini tunachukua vijana wetu tunapeleka kwenye moto wakao, na tuko na sisi pia shida yetu ya usalama jijini Kenya? Samburu si Kenya. Sasa itabidi mimi kama mjukuu niandikie Mheshimiwa William Ruto barua ili nimuombe pia atupee pia wanajeshi, sisi wana Samburu, sisi wana Baringo, sisi wana Elgeyo Marakwet, ili taifa ya Kenya pia asaidie Samburu, taifa ya Samburu, taifa ya Baringo, taifa ya Turkana, taifa ya West Pokot, ili nasi pia serikali ya Kenya watusaidie na wanajeshi ili watuletee usalama katika nchi yetu ya Baringo, nchi yetu ya Samburu, nchi yetu ya West Pokot, nchi yetu ya Turkana, kwa sababu nchi ya Kenya wako na asasi ya usalama ya kutosha. Nasi pia wanasamburu tunaomba usalama ili rais wa Jamhuri wa Kenya apee nchi ya jirani ya Samburu na nchi ya jirani ya Baringo usalama ya kutosha, kwa sababu tumejua ya kwamba wana Baringo sio wa Kenya, wana Samburu sio wa Kenya, lakini wale ambao wanajaliwa ya kwamba Haiti ni muhimu kuliko Samburu. Ndugu yangu, baba yako ama nchi yako iko na pesa ngapi? Samburu sisi hatuna pesa, ndio maana tunabaguliwa. Hatujapea serikali ya Kenya pesa yoyote, ndio maana tunabaguliwa. Baringo hatuna hela ya kutosha, ndio maana hatujatoa hela kwenye serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Kenya, ili sisi kama wana Baringo, nchi yetu ya Baringo ipate kupewa usalama. Sijajua mbinu gani ambayo Mheshimiwa William Ruto anatumia kutuma vijana polisi jijini Haiti na anakosa kutuma vijana hawa jijini Baringo na jijini Samburu. Inanichukua muda refu kukaa na kutathmini na kuwasua ya kwamba kumbe Baringo sio Kenya na Samburu sio Kenya, ya kwamba hatuna haja Na nchi ama maeneo kama Samburu, hatuna haja na maeneo kama Baringo. Lakini Kenya na nchi yake ama na kiongozi ama na asasi zote ya Kenya wako na tamaa ya fedha mingi kutoka kwenye jijini Haiti. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, fedhea ya hali ya juu ya kwamba Wanaturkana wanatabika kwa salama. Baringo kila kuchao, kila mwezi tuwapoteza watu zaidi ambao wanauliwa na bunduki. Turkana pia tunapoteza watu wengi ambao wanauliwa na bunduki. Samburu tunapoteza watu wengi ambao wanauliwa na bunduki. Sijajua kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya amekataa kutuma wanajeshi Samburu. Ni uchungu tena ni fedhea. Niko hapa kuwafahamisha mengi. Safari ya Haiti kuna mulungula, donge nono, dola ambayo inastahili wengine wakaweka kwenye tumbo zao. Ndio maana inatumwa maskari wetu kwenye moto wakao. Sijajua mandugu zetu wanaenda kuwasiliana kivipi kwenye nchi ambao waliua rais wao. Tafakari kama wewe ni Mkenya ya kwamba tuko kwenye njia panda kama taifa, na pesa ni chanzo ya maofu. Ndio maana tunakubali maofu kwa sababu fedha. Asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Hadi mara nyingine, Mungu akunemeshe. Ninawapenda nyinyi wote.